Mambo vipi kama kawaida, au sio? Eh bwana, it's your boy again the MVC, yani most valuable comedian in East Africa. You already know that's my ID name. Eh bwana, kila Ijumaa pale Mtoni Mtongani Laziz Food Point inapatikana biriani safi kabisa, au sio? Kwa Wanyamwezi wote na wale wanaopenda kula vizuri, au sio? Mshtue mwanao, mwambie mwanae na mwanae naye amwambie mwanae, au sio? Ayo, tukutane wote Laziz Food Point Mtoni Mtongani kwa biriani safi kabisa, na tunafanya delivery, au sio? Kempu ni moja tu, ni Laziz Food Point Mtoni Mtongani, uhakika hiyo.
Hello, mambo vipi wapenzi watazamaji wa Nasmic Brand Media? Eh bwana, leo tumetembelea Laziz Food Point. Tumekuja kuhoji wateja wawili watatu, tuwaulize je, chakula cha Master Suma wanakisikiaje? Tuwaulize kuhusu ukubwa wa Master Suma. Je, Master Suma amemfahamu vipi? Vitu kama hivyo. Leo tumejaribu kuwavamia wateja, lakini wateja mtatusamehe. Yaani tunataka tujue vipi kizuri mnachokifuata kupitia Master Suma. Je, Master Suma mfahamu vipi? Chakula chake unakisikiaje? Maana sisi tumeshatembelea mitaa hii mara nyingi sana na tumejaribu kula chakula cha Master Suma. Samahani kuna dada, samahani. Mambo vipi dada?
Poa, vipi?
Shwari.
Shwari, niambie.
Mzima?
Mzima.
Samahani kidogo nikuulize maswali mawili matatu. Samahani kidogo dadangu. Samahani kidogo. Sawa kaka. Dada, naona umependeza.
Oh, asante.
Au umedamshi.
Asante sana.
Unaitwa nani?
Ah, naitwa Happy.
Happy.
Yes.
Jina nzuri kama jinsi ulivyo.
Asante.
Sasa dada, samahani kwa kupoteza muda wako. Umetokea wapi au ni mwenyeji wa mtaa hii?
Ah, no, mimi sio mwenyeji sana, but nimetokea Zanzibar.
Ah, umetokea Zanzibar.
Yes.
Hivi Zanzibar ushawahi kusikia kuhusu wapishi wa huku Dar es Salaam?
Yeah, nimeshawahi kusikia of course.
Na huko Zanzibar mpishi gani hapa Dar es Salaam ambaye ushawahi kumsikia
Ah, okay.
wanaojua kupika chakula?
Okay, kwa wapishi ambao wanajua kupika chakula. I think ni mpishi mmoja anaitwa Master Suma.
Master Suma, okay. Master Suma umemfahamu vipi dadangu?
Master Suma nilimfahamu kupitia kwenye competition moja ambayo ilikuwa inafanyika Zanzibar.
Ah, okay. Na hiyo competition alifanikisha kushinda au alishindwa?
Ah, of course kwenye hiyo competition alishinda. Nakumbuka alishinda.
Okay. Na ulishawahi kula labda chakula cha Master Suma?
I say kama ninafahamu lazima nijue nini anapika. Of course anapika biriani nzuri sana. Yuko vizuri kwenye kupika kiukweli.
Ah, okay, na ulipotoka Zanzibar kuja hapa Dar es Salaam, je, umewahi kumfuata sehemu anapofanyia kazi kula chakula chake?
Ah, kumfuata. Hapana, sijawahi kutana naye jamani.
Je, ukikutana naye utajisikiaje?
Ah, nitajisikia vizuri sana.
Hebu njoo angalia hapa. Huyo hapa Master Suma. Huyo hapa Master Suma.
Yes, yeah.
Na anafanyia kazi hapa.
Serious.
Serious, anafanyia kazi hapa. Kila Ijumaa iko hapa. Anapika biriani hapa Laziz Food Point, hapa ndo Laziz Food Point. Kila Ijumaa yupo anapika biriani, anapika vyakula vizuri. Kwa karibu sana na alika wenzio waje wale chakula cha Mr. Suma.
Jamani, I'm so happy. Yeah. Ni yeye kabisa.
Yeye huyu hapa.
Wow, very handsome.
Jamani, karibuni sana Laziz.
Kwa kitamu sana.
Karibuni sana Laziz Food Point. Mje mle chakula cha Master Suma. Kila Ijumaa kuna biriani, kuna vyakula vitamu sana. Kama Happy hapa ametokea Zanzibar, anakwambia kila Ijumaa lazima aje hapa Laziz Food Point kula chakula cha Master Suma.
Yes.
Neno la mwisho kwa Master Suma.
Nampenda sana na nitakuja kula chakula this time.
Okay, asante sana.
Thank you.
Asante kwa muda wako.
Thank you.
Bye.
Okay.
Wateja wa Laziz Food Point tuwaulize, je, chakula cha Master Suma ladha yake ikoje? Je, chakula chake ni kitamu? Huduma yake ikoje? Huduma yake ni nzuri? Cameraman, endelea kunifuata. Okay, kama tulivyoambia leo tutatembelea Laziz Food Point, tuwahoji maswali wa wateja wa Lazizi, tuwaulize je, chakula cha hapa kikoje, huduma hapa ikoje? Sio mwingine ni Master Suma tunamwongelea. Hapa kuna dada hapa anakula, inabidi tumvamie kidogo tumuulize maswali kuhusu Mr. Suma. Okay, amna njoo. Dada, habari?
Mambo.
Wa shwari.
Vipi, mbona mnarekodi?
Ah, dada, samani kidogo, tunataka tukoje maswala mawili matatu tu, yani tupe nafasi.
Maswali kuhusu nini?
Samani kwa kukuvamia.
Toa kamera basi.
Samani, yani dakika chache tu. Dakika chache tu.
Sawa, karibu.
Asante. Dada, naona unakula chakula kizuri.
Karibu.
Asante. Maandalizi ya hiki chakula, aliyeandaa chakula nani?
Maandalizi ya hiki chakula. Master Suma.
Master Suma. Hivi wewe ni mwenyeji wa mitaa hii?
Ni mwenyeji ila sio sana.
Dada, tunataka kujua kwa majina unaitwa nani?
Mimi kwa majina naitwa Mary.
Okay, Mary. Mary, umependeza.
Asante.
Hivi na gharama ya chakula hiki ni shilingi ngapi?
Gharama sio gharama kubwa.
Kama shilingi ngapi?
Shilingi 5,000 tu.
Shilingi 5,000. Hivi na ulimjua vipi Master Suma?
Master Suma siku ya kwanza namjua na kula chakula chake. Nilikuwa Chamanzi, rafiki yangu akanipeleka pabu moja inaitwa Kapaka.
Okay, Kapaka.
Tukaenda pale tukakutana na biriani, tukala, ndo mwanzo wa kumfahamu Master Suma.
Ko wewe kutoka Kapaka umemfuata hadi huku nani Lazizi Food Point.
Yes, ni Lazizi Food Point.
Kwa hiyo unapenda sana huduma yake.
Napenda nikila na enjoy sana.
Na Master Suma ni mtu aina gani?
Master Suma ni kijana smart, mcheshi na ni mpishi mzuri.
Sawa sawa. Kwa ukiachana na Master Suma, mpishi gani mwingine ambao unajua kabisa huu naye chakula chake ni konki kumzidi Master Suma?
Wapishi ni wengi wazuri, lakini mimi ninavyojua majiko mengi ila ladha ni tofauti.
Lazima ipendelane ladha ya Master Suma.
Ladha ya Master Suma.
Okay, na nimefurahi sana. Asante kwa muda wako.
Karibu sana.
Yalikuwa hayo tu.
Karibu sana.
Okay.
Yo, mambo vipi kama kawaida, au sio? Eh bwana, it's your boy again the MVC, yani most valuable comedian in East Africa. You already know that's my ID name. Eh bwana, kila Ijumaa pale Mtoni Mtongani Laziz Food Point inapatikana biriani safi kabisa, au sio? Kwa Wanyamwezi wote na wale wanaopenda kula vizuri, au sio? Mshtue mwanao, mwambie mwanae na mwanae naye amwambie mwanae, au sio? Ayo, tukutane wote Laziz Food Point Mtoni Mtongani kwa biriani safi kabisa, na tunafanya delivery, au sio? Kempu ni moja tu, ni Laziz Food Point Mtoni Mtongani, hakika hiyo.